Vipi? Lao mambo vipi watu wangu wa nguvu, YouTubers wenzangu au directors wenzangu au watu wangu wa graphics, wote ambao mnapenda kujifunza. Leo tutabase sana kwenye upande wa video production, na kwenye video production leo nataka nifundishe kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ambacho nilishafundisha kwa wale watu wa pictures, tusha edit mambo ya color, tukafanya retouch na mavitu mengine. Sasa leo kwenye video production nataka tufanye color grading. Kwa upande wa color grading leo nataka tuzingatie vitu vingi na vya muhimu sana, au vitu muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, shika kalamu na karatasi yako kama unaandika pembeni, note ninavyoweza kukuelekeza. Kama una kichwa kizuri basi sikiliza kwa makini, hakikisha nisikupite hata pointi moja. Twende sambamba, yani hii natakiwa twende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, yani bila kupoteza muda, yani inabidi utulie. Lakini cha kwanza hapo, mtazamaji au mfuatiliaji wa tutorials zangu, unaweza kusema kwamba hapo usisahau kusubscribe, comment, like. Kwa nini nasema ucomment? Kwanza, kwa nini nasema usubscribe? Ukisubscribe kwanza ukaweka na ile notification kwamba itakuwa rahisi ninapokuwa nikifundisha somo jingine, maana wewe unakuwa wa kwanza kupata ule ujumbe kwamba tayari na kuna kitu kingine kipya kimeingia kwenye channel yetu. Kwa hiyo ukisubscribe unarahisisha hilo. Lakini cha pili, hakikisha una comment. Kwa nini nasema ucomment? Nataka nione mawazo yako. Comment pale chini, nimeelewa, umeipenda, umefurahia. Mimi nafurahi kwa sababu nikiona nafundisha alafu wewe umeenjoy, umependa. Comment pale chini kama hujaelewa, comment hapo chini, usiogope. Dondosha comment hapo, mimi sijaelewa kitu fulani. Sawa? Nataka kitu fulani. Unaweza mtu, kuna mwingine anaweza aka comment tu hapo, anahitaji kupata hii picture hapo au hii video, zipo na kutumia tu kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Just simple. Umeona? Kuna mwingine anaweza akasema hapa, nataka sijui kitu nini, kuna vitu viko vingi, lakini pia kuna namba zangu za simu ziko hapo, unaweza ukatumia kunicheki moja kwa moja pia tukawasiliana. 0688 22 90 88 iko WhatsApp, unanicheki muda wowote. Narudia tena 0688 22 90 88, unanicheki WhatsApp muda wowote. Kwa hiyo hilo swala la kuzingatia. Lakini pia usisahau kulike. Ukilike maana yake mimi napitia likes zangu hapa naona yes, kuna watu pia wanapenda ninachokifanya. Usipite kimya kimya kama mabubu bwana, tunajifunza. Ukilike, ukicomment, tuko pamoja. Umeelewa? Kwa bila kupoteza muda leo, kwenye somo letu hili leo tutakuwa tuna plugins za aina tatu. Sawa? Plugins za aina tatu. Kwa ili kufanikisha hii video tutakuwa na plugins za aina tatu. Sasa hizo plugins kama unaweza kuzinunua zinunue, ni nzuri na ni muhimu sana kwa mtu anayefanya video production. Hizo ni muhimu kuwa nazo, na sio hizo tu, ziko nyingi zaidi, lakini kwa sababu leo natumia hizi, hizi pia inabidi uwe nazo. Ya kwanza tunaita film convert. Umeona, hiyo lazima uwe nayo kwa leo, kwa sababu tunatumia hapa leo film convert, itafute uwe nayo. Lakini pia uwe na magic bullet, hakikisha unayo. Na ya mwisho ni beauty box. Umeona, hivyo ni zile tunatumia plugins tatu. Hakikisha unazo. Kama una rafiki yako anaweza kukupa basi zipate, kama unaweza kuzinunua online pia hakikisha unazipata. Lakini pia ukizihitaji kwangu ninazo, tutawasiliana hapo. Cheki namba yangu iko hapo 0688 22 90 88. Ukinicheki direct WhatsApp moja kwa moja ukaniambia mi fulani nimecheki kitu fulani, then easy tu tunajifunza na kupatia. Bila kupoteza muda sasa leo tunakwenda moja kwa moja kwenye kitu ambacho tunahitaji kujifunza leo. Moja kwa moja nitaenda kwenye video effect. Nitaenda kwenye film emulator. Angalia kwa makini hapa. Halafu nitachukua film convert.
Hii hapa Pro Film Convert nazo mbili natumia, napenda kutumia hii hapa, hii ya zamani kidogo au ya kwanza, hii iko updated ya chini. Kwa hiyo nitatumia hii Film Convert, nitaweka kwenye adjustment layer. Hii issue adjustment layer sidhani kama nahitaji kufundisha sana, kwa sababu nilishafundisha sana kwa nini tunaweka adjustment layer kwa ajili ya kufanya color grading, ili tusichafue video yetu. Kwa hiyo ukishaweka hapa Film Convert itaonekana kama hivi. Umeona? Hii sasa ndo Film Convert. Unaona kama tulivyo baada ya kuweka hiyo plugins, unaona kabisa hapa picha yetu imekuja kama ina chenga chenga fulani hivi, imebadilika. Okay. Hizo ni chenga chenga, utaona kwa nini zipo. Cha kwanza sasa ukija hapa, ona hapa utabonyeza hapa ambapo nimebonyeza mimi, kwa ni cancel. Umeona hapa kwenye source camera, source camera zetu hapa utabonyeza hapa kwenye haya maandishi au wengine wana whatever, inaonyesha tofauti. Ukishakuja hapa sasa, zingatia kwa makini, tuna choose camera. Kwanza video yangu hii nimeshoot mimi na kamera inaitwa Zcam au Zcam, Zcam camera. Lakini hapa mimi wakati wa ku choose camera yangu, Z camera iko hapa chini, I can choose this one. Naweza kuichagua hii hapa Zcam. Zcam E2 hivi hivi, Zlog 2 nimetumia. Umeona kama ilivyo hivi hivi ndio nilivyotumia kushoot kwenye kamera yangu. Nimetumia Zcam E2 aina ya kamera, lakini Zlog nimetumia Zlog 2. Lakini sitaki kutumia hii. Mimi napendelea sana kutumia red profile. Umeona, nachukua hapa red, hapa kwenye kuchoose hapa nita choose Helium Epic hii hapa, lakini hapa nitarudi kwenye Dragon Color Red Gamma 4. Umeona hivi, then nafanya nini? Na apply like this. Umeona, uki apply unaona matokeo yapo kama hivi. Tunaendelea. Kabla sijaendelea hapo nikuelezee sasa kwa nini mimi napenda, nimeshutia Zcam lakini au Zcam, lakini napenda kutumia profile ya red kwa sababu red huwa inanipa mimi binafsi picha nzuri. Okay, kama mnavyoona baada ya kuapply hapa picha yetu imeongezeka, imekuwa bright kama unavyoongezeka, umeona imeongezeka mwanga na nini. Baada ya hapo utakuja kwenye film. Ukija kwenye film setting hapa, cha kwanza utaishusha hii grain mpaka 0. Kwa nini grain mpaka 0? Nafikiri unaona mabadiliko. Baada ya kushusha grain tunapata clean picture kama unavyoiona hapo. Then ukija kwenye film color ukisema ushushe, maana yake tunapunguza exposure. Sasa mimi exposure yangu iko sawa, sitaki kuipunguza kabisa. Umeona? Exposure yangu mimi naona iko sawa. Kwenye curve hapa utapunguza, lakini usipunguze sana kwa sababu naweza kuja kuongeza au nikapunguza kabisa, itategemeana na matokeo ya nitakachokifanya huku. Kwa hiyo naweka tu kiasi fulani hivi. Baada ya hapo nahitaji kupunguza, tunasema kwenye levels hapa, nitakuja nitapunguza exposure kiasi. Okay, aina fulani hivi. Au ukiwa kama director au editor au unafanya color grading, kisha unafanya hapa, mimi napunguza according to my, au kwa ajili ya kulingana na macho yangu vile yanaona. Yes, hii kwangu mimi ndo naipenda. Okay, baada ya hapo kwenye level nikimaliza, nitakuja kwenye color correction, nitakuja nitapunguza shadow kidogo. Yeah, kama hivi umeona, punguza shadow kidogo. Lakini ukitaka kupata perfect exposure sasa, Kwanza kwenye saturation hapa, ili ufanye color grading vizuri, hii hakikisha unaipandisha mpaka 100. Umeona? Hii hapa sasa. Umeona? Rangi yetu sasa kama unavyoona inakuja. Sasa hapa naweza kucheza nayo kidogo hii. Yeah, inapenda hivi. Shadow picha yangu iwake kidogo. Kulingana na matokeo kadri ninavyozidi kwenda, nitakuja tutarudi huko. Okay. Ukija kwenye convert hapo, utakuja kuiconvert picha yangu. Napendaga kwenye FG 85 53 ET. Hii hapa nataka ni convert picha yangu kuja mpaka hapa. As you can see, nikacheza na shadow kidogo hapa. Yeah. Hapa. Okay. Kuna wengine wanasema kwa nini umeconvert hivi? Unaweza kuconvert to Kodak. Inategemeana sasa na wewe picha yako unataka iende wapi. Okay, sorry, hiyo kelele nataka ipite. Okay. Sijui amepita, sijui bado. Hapo una choose tu. Unataka kuconvert film yako kwenda wapi, umeona? Hizo nakupa tu machaguo chaguo tofauti tofauti. Hayo ni aina ya machaguo. Lakini mimi ya kwangu ni hii hapa, nimeipenda hii hapa. Then baada ya hapo nitakuja kwenye curve, nitashusha. Umeona, ukishusha curve picha yako inakuwa mbichi sana kama hivi. Ukiweka curve mpaka 0. Sasa mimi sitaki picha yangu iwe na ubichi huu. Kuna wengine wanapenda picha mbichi according to vile umeshoot au vile ambavyo unakuwa umeshoot wewe ndio utakapofanya picha yako unataka iweje. Kwa hiyo mimi hapa sitaki iwe mbichi sana, nataka picha fulani hivi somehow. Naweza kuweka mpaka hapa. Nikacheza na shadow kidogo mpaka hapa. Shadow mpaka hapo, lakini nikaja huku huku unacheza napo pia, kama nilivyosema, jicho lako director au unaifanya color grading ndio linakuonyesha how you like your picture hivyo. Kwa mimi hapa sasa naweza kusema kwa level nimefika hapa kwa plugins hii sina la ziada, naweza kuifunga nikaenda nikacheki plugins nyingine. Kuna plugin nyingine ambayo ni Magic Bullet, ambapo nitakuja kwenye Color Star 4 nitaiweka hapa. Kisha kuja Color Star 4 nitashuka hapa chini kama mnavyoiona hivi. Hii hapa. Umeona? Sasa hii sitacheza na haya maduara matatu sijui ya shadow, mid tone, highlight, kwa sababu shadow nishacheza nayo kwenye film converter kule tulikotoka. Na shadow nishacheza nayo, kwa hiyo haina haja ya kugusa mid tone na nini, hizo zote nishacheza nazo kwenye film convert. Kwa hiyo hapa mimi nitakuja kucheza na hii hapa, kwa sababu mimi na like hii picha yangu au video yangu jinsi nilivyoishoot. Napenda ile bluish fulani hivi. Ile bluish ndo nakuwa naiwishi kuifanya. Kwa hiyo nitacheza na hizi duara mbili hapa uone zinavyokuwa. Kwa hiyo picha yetu kama hii, kabla sijagusa hapo, wengine wanasema tuone before and after. As you see, this is before, this is after. You see, before and after, before and after. Unaweza tukaja hapa tukapata before and after. Yeah, as you can see, before and after. Kwa baada ya kuapply color list hapa, kwa hiyo cha kwanza, sababu napenda bluish na sana napenda kubadilisha mazingira yangu ya huku nyuma, hii background huku, kwenye hii background huku ndo napenda kubadili sana huku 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 ndo napenda kubadilike sana. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza nita pop out blue. Hii blue yangu nataka ni pop out mpaka somewhere. Hii ni blue.
Forward mpaka somewhere hapa, then naipunguza mwanga kidogo kidogo, as you can see. Cheza nayo tu hii, punguza mwanga kama unavyoona hivyo. Mimi hapo nasema sina neno. Okay, kwa hiyo hapa naendelea kidogo, kuna kitu sijakiona according to my eyes, au according, au kulingana na macho yangu kuna kitu sijakiona. Yes, somewhere. Kama hapa sio mbaya, hapa nimefurahi. Baada ya hapo ukiangalia picha yangu ina blue fulani hivi umekuja umeingia huku. Kwa hiyo huu blue tunautoaje? Njoo hapa, chagua blue kwenye hii curves zetu hapa. Hii blue ukishaichagua unapunguza hii kidogo. Kuna blue ipo kwenye sura ya mtu. Umeona eh? Na sura ya mtu sasa imetoka, ile blue imetoka kwenye hii sura ya sister hapa. Nilikuwa naona imezidi zidi kidogo, kwa hiyo utacheza nayo hapo kuipunguza kidogo. This is color grading. Wale ambao napenda color grading, this is how we do. Baada ya hapo unakuja kwenye creative. Kwa hapa sisi nimemaliza, naweza kusema sitagusa chochote hapa, kama mnavyoona sitaweza kugusa chochote. Kwa hiyo ukija kwenye creative hapa, kwa wale ambao mna LUTs zangu, basi naamini mnajua cha kuichukua. Unakuja nazo hapa, nazo kibao na skin standard na cinema na GH combine na GH J login na GH nini na GH orange tone etc etc. Kwa hiyo mimi nitachukua GH yellow tone hii hapa kama mnavyoiona, nitairuhusu hapa ili tuone nitapata kile ambacho nakiwishi kukipata. Umeona eh? Nishaweka. Baada ya kuweka sasa nitakuja kwenye intensity hapa. Nitakiwa nipunguze kidogo hii intensity, unaona imezidi kidogo. Kwa hiyo itabidi upunguze picha isiive sana, kama mnavyoona picha yetu hapo. Cheki mpaka hapo, sema yai yai, bado hapo na cheki tu, cheza na jicho lako hapo. Kuna namna unatakiwa uipate rangi yako, wanasema unatakiwa kujipata somewhere here. Yeah. Yeah, mi hapa mpaka hapa naona na enjoy. This is what I promised. Baada ya hapo, baada ya kuweka intensity huku sigusi chochote huku, kwa huku zingatia, nilikuwa nataka niweke hicho tu, then nimepata picha yangu kama hivi, as you can see before and after. Unaona, hii ni before, this is after, this is before, this is after. Kwa baada ya hapo nini tunatakiwa kufanya? Nahamia kwenye plugins nyingine, kwa sababu hii tayari siitumii tena, naweza nikaifunga kama hivi, nishatumia kama hivyo. Baada ya hapo sasa mmeshaona hivyo, tunaenda kwenye Plugins nyingine. Ukija kwenye plugin nyingine hapa, kuna hii niliwaambia beauty box. Hizi zote unatakiwa uwe nazo, mtazamaji wangu au mfuatiliaji wangu, unatakiwa uwe nazo. Hii beauty box nitaiweka hapa, itakaa kama hivi. Kwenye beauty box hapa itabidi uzoom picha yako. Hii beauty box hii ni kwa ajili ya kumfanya sasa huyu binti aonekane smooth, apendeze. Unajua mabinti tena wanataka ule beauty, kwa hiyo huwezi akawa beauty kama usipotumia hii. Kwa hiyo hii ndio nitakayoitumia kwa ajili ya kumfanya mdada kuwa beauty. Zoom kabisa picha yako kama hivi. As you can see, kisha zoom, njoo hapa kwanza analyze frame. Ukianalyze frame maana yake mtengeneze yenyewe hapo, unaona iko tayari, lakini kwenye smooth amount huku kutoka 30 au kutoka 30 tutaipeleka to 40, as you can see mpaka hapa. Umeona ule kuna ule upoda poda fulani tunahitaji, alafu tutakuja kwenye light color, tutakuja can take this one the light color. Lakini baada ya hapo tutakuja kwenye shine remover. Kama kulikuwa kuna remover, kuna shine za reflector, vioo, kama umetumia unaweza kaipeleka hapo to 15, 30, whatever, kulingana na picha yako. Wengine 30, wengine 25, wengine 40, according to your image. Then fit here. Okay. Inakuwa nzito kwa sababu picha yangu ni kubwa, ni 6K hii. Kwa hiyo lazima utegemee uzito. Yeah, like this, as you can see, umeona binti kawa cute beauty tunasema, kawa mzuri kama tunavyoona hapo. Hapa sina cha kuongeza. Kwa hiyo somo letu la leo lilikuwa linahusu hii. Kwa hizi plugins hizi umeziona hapa, kwa mtu anayezihitaji ninazo, zinapatikana kwa 0688 22 90 88. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Hii ni color grading. Kwa mliojifunza nawashukuru sana, kwa mnaoendelea kunifuatilia pia asanteni, napenda mnavyoendelea kunifuatilia. Tutazidi kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu hatutaishia hapa, ili somo letu litakuwa refu kidogo. Kwa leo tunaishia hapa, lakini wakati mwingine tutaenda mbali zaidi, haitakuwa tena kama tulipoishia hapa. Kwa hiyo niseme tunawapenda, lakini nafurahia support yenu, mnanifuatilia, hamjawahi kuchoka, kila siku tunajifunza, lakini mko na mimi, muda mwingine nachelewa kuzipandisha, lakini niwaahidi tu kwa sasa tutakuwa tuna mfululizo wetu mzuri. Tukitoka hapa tutahamia kwenye After Effects, kutoka After Effects tutakuwa tunabadilika badilika tu kwa After Effects, kutoka After Effects unaenda huku, kutoka huku unaenda huku. Kwa hiyo tutakuwa tukibadilika badilika according to mahitaji ya watu. Lakini pia kama nilivyowaambia, msiache kusahau kusubscribe au kuweka comment, kwa sababu kuna wengine wanahitaji masomo binafsi. Kwa hiyo unaandika comment yako hapo, unahitaji kujifunza nini. Wakati mwingine inaweza tunaweka tutorial ambazo wengi hamzipendi au hamzihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo inakuwa rahisi ukiniandikia hapo, mimi inakuwa inanisaidia kwamba nikija tunaweza kufanya color grading zaidi na zaidi, au mimi nahitaji kusoma kitu fulani. Kwa hiyo kuna tutorials zingine naweza nikawa nafanya kwa mapenzi yangu, lakini kumbe kuna mwingine wahitaji mkahitaji vitu tofauti. Kwa hiyo ile kuhitaji kitu tofauti unanifuata, una comment pale, bwana mimi nahitaji kujifunza kitu fulani, mimi nahitaji kitu fulani, au unachukua namba zangu hapo kama nilivyowatajia hizo, au nirudie 0688 22 90 88, na nicheki au na comment, alafu mimi nitajua mnahitaji somo gani, mnahitaji kujifunza nini.
Na hizi plugins ukizikosa huko kwa wenzio au ukishindwa kununua online, basi tunawasiliana, basi unachangia kidogo, tunagaiana hizi plugins kwa ajili ya kujifunza. Lakini nafikiri hii beauty box mimi kwangu ndo mara ya kwanza kuintroduce, kwa hiyo ni nzuri pia ukawa nayo na ukajifunza zaidi na zaidi. Kwa leo sina la ziada, niseme tu bye bye.